Na tena ukiomba sana, Mungu ataleta jibu kwako lenye thamani. Maana mahadui akikupiga mishale ukakata kuomba, utakuwa umeangushwa na mahadui zako, shetani atakuwa amekushinda. Nasema kaza maombi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Biblia inatuambia hivi, Danieli alikaza maombi siku ya kwanza, siku ya pili. Maana kilichopotokea, alijibiwa kwa maombi, hajajibiwa kwa maneno. Jibu limekuja kwa maombi. Na ukumbuke ya kwamba mbingu zilifunguka zikasema, Gabrieli, nenda ukampe Danieli umupelekee jibu. Hapo ndipo shetani alitega mitego wa malaika wa shetani Iblisi akamzuia kuja. Ila Danieli hakuchoka, alikaza maombi. Biblia inasema siku ya kwanza mpaka kufika kwenye siku 10 na 21, ndo mbingu likawaza likasema, hey, hivi malaika tuliyomtuma yuko wapi? Ndo wakasema hapa kuna neno, hapa kuna kitu kilichotokea, hapa kuna sababu. Maana unapoomba unakuwepo na mahadui. Haya mahadui hakuwazii mema. Na tena haya maadui ukiangalia sana unayakuta kwenye famili zetu, unayakuta kwenye makanisa, unayakuta kwenye mitandao, unayakuta kwenye vyama vyetu, unayakuta kwenye wokoa. Maana unapopita pote, kazi unayofanya yote kuna maadui. Ndo mbingu zikaamua zikasema, Mikaeli mwenye vita, mugombanaji, shuka wende ukaangalie kuna tatizo gani. Wenda una tatizo, wenda una mambo asiyoenda mbele, wenda nyota yako ilishaharibika, na tena maadui zako zimechanga mchango ili ufilistike, ili wakuangushe. Ukikaza maombi, ndo mbingu zitakujadili kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zishushe Mikaeli kwa ajili yako na aje akugombanie. Ndo akagombana Mikaeli. Ila Biblia inasema alikuta kuna watu au malaika au jeshi la shetani lilikuwa limezuia Gabrieli. Lakini kilichopo kwa maneno machache, ili ni kombora la maombi. Maana Danieli alipata jibu, ila alikaza maombi. Nasema kaza maombi, Mungu atakushushia baraka. Ukikaza maombi, Mungu atakujazia neema. Ukikaza maombi, Mungu atakupa familia nzuri. Ukikaza maombi, Mungu atakupa unachomuomba. We wakisema acha, endelea kuomba. Maana ili ndo kombora la maombi. Ndo tunaingia kwenye jibu kwa ajili ya maombi. Tunakula kwa ajili ya maombi. Tunapata nyumba kwa ajili ya maombi. Kila kitu chote usipoomba, adui zako wanakuangusha. Na tena watafanya sherehe kubwa, maana wenyewe hawachoki, wanaongezwa nguvu kila siku. Asifiwe Mungu, asifiwe Yesu. Uwe macho na usijali. Mungu yuko upande wetu kuleta maono mazuri, biashara yako iende vizuri, unachosema chote Mungu akusikie kwa jina la Yesu. Shalom, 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 shalom. Kumbuka kubonyeza neno subscribe ili uwe unaona video zetu. Asante sana, Mungu atulinde. Amen.